Abilai, nadhani ni muda mwafaka sasa tuongee kuhusu kibubu changu ulichokiiba. Ni muda sahihi sasa wa kuzungumza shauri langu.
Zungumza na Abilai.
Kwa kuwa mimi ndo nalala peke yangu humu, si ndio? Malaika Cholo Kobisi.
Nilikubali kushikiliwa na polisi, lakini katika hili sitokubali unitie hatiani tena. Fala wewe!
Naona bado sijaanza kutoa hoja zangu na mnatiririka tu.
Cholo.
Hem, nitoe mdomoni mwako tafadhali,
Kibubu kimekutwa ndani ya chumba hiki. Vipi nijisemee mwenyewe?
kwa sababu sihusiki,
Nani ambaye anahusika na wizi na upotevu wa pesa ambazo zilikuwa zipo kwenye kibubu changu? Kwa sababu chumba hiki hiki ndicho ambacho mimi nimekikuta kibubu changu.
Mbona mnaniangalia mimi sasa?
kwa sababu wewe ndio mhusika nambari moja ya Abilai.
Sawa, mwanasheria wa serikali.
Wewe mbona uchoki kunialikia matatizo wewe?
Cholo, unitishi. Mwenyewe bandidu vile vile. Hapa kama mwenye rekodi ya wizi kubwa ni Cholo ambaye amefukuzwa kwa shangazi ya Kichiku kisa kuiba milioni 40.
Iko wapi hiyo pesa? Wewe ulishawahi kuiona?
Nitajuaje kama umempa demu wako Vene binti wa Kizuka na Kizuka kaondoka nazo?
Anasemaje huyu? Naona umeamua kuzima shauri hili kwa kuleta uzushi, sio?
Utaki ba mdogo Amadi ajue kuwa Vene ni mkwe wake. Eh? Yeye anapokuwa muamini kule. Sasa jiangalieni msije mkajichanganya.
Wewe unasemaje? Umekuwa, si ndio? Nakuuliza Abilai, wewe umekuwa, si ndio? Nakuuliza umekuwa? Umekuwa wewe? Eh? Nakuuliza umekuwa? Unataka tena, si ndio? Hebu niache.